Baada ya Israel kuhitimisha kile ilichosema kwamba ni kisasi na kuhakikisha kwamba imerusha makombora yake katika ardhi ya Iran, Marekani bado imeendelea kuwa bega kwa bega na taifa hilo. Hata hivyo, Marekani imepeleka aina mpya ya ndege zisizokuwa na marubani katika Mashariki ya Kati, huku kukiwa na hofu kwamba pengine Iran inaweza ikarudisha kisasi kingine kama ambavyo ilifanya mnamo Oktoba mosi. Ndege za Marekani za F-16 zimewasili Israel na ni ndege ambazo ni ndege za kisasa zaidi. Hii ni kutokana na hofu kwamba pengine Iran inaweza ikaamua kufanya mashambulizi mengine. F-16 zimetoka katika kikosi cha 480 cha wapiganaji chenye makao yake nchini Ujerumani. Zimewasili katika kamandi kuu ya uwajibikaji, CENTCOM imetangaza. Ndege za kivita za Israel za F-16 zinazotengenezwa na Marekani zimeonekana kwenye njia ya kurukia ndege katika kambi ya anga kusini mwa Israel kuanzia kipindi cha mwezi Machi mwaka huu wa 2024. Ndege hizo za kivita za Israel za F-16 ambazo zimetengenezwa na Marekani wakati huu zitatumika katika mapambano ikiwa Iran itaamua kuendeleza mapigano yake na kurusha makombora katika taifa hilo. Marekani imepeleka katika kikosi cha ndege za kivita za F-16 katika taifa hilo la Israel. Ndege hizo zitatumika katika maeneo mengi, si tu Iran, lakini si katika Lebanon katika kupambana na wapiganaji wa Hezbollah au katika Gaza kule Hamas au kwa Wahouthi, lakini pia ni katika maeneo mengine ambapo ni pamoja na Syria. Vikosi vya anga vya Marekani na ndege zao za F-16 kutoka kikosi cha 480 cha wapiganaji chenye makao yake katika kambi ya Spangdahlem, Ujerumani, vimewasili katika eneo la kamandi kuu ya Marekani ambayo inawajibika, CENTCOM ilisema katika taarifa yake siku ya leo. CENTCOM haikubainisha jukumu lililokusudiwa la uendeshaji wa ndege hizi za F-16, lakini imesisitiza dhamira yao ya kuimarisha uwepo wa Marekani katika eneo hilo. Kutumwa huko kunakuja huku mvutano wa kieneo ukiongezeka wakati Israel ikishambulia Iran kufuatia mashambulizi makubwa ya makombora ya balistiki yaliyofanywa na Tehran dhidi ya Israel mnamo Oktoba mosi. Hata hivyo, hofu inazidi kutanda katika Mashariki ya Kati, wengi wakidhani kwamba pengine vita hivi ni vita ambavyo vitakuwa vikubwa zaidi kuliko inavyotarajiwa. Hata hivyo, Iran imesema ilifanya shambulizi hilo katika kulipiza kisasi mauaji ya kiongozi wa zamani wa Hamas mjini Tehran mwezi Julai na mauaji ya mkuu wa zamani wa Hezbollah Hassan Nasrallah mjini Beiruti mwezi uliopita. Takribani makombora 200 yalirushwa katika eneo la Salvo huko Tel Aviv ambalo lilishambulia maeneo kadhaa nchini Israel likiwemo kituo cha kijeshi, lakini halikusababisha vifo kama ambavyo imeelezwa na utawala wa Israel. Majibizano ya kurushiana risasi kati ya Tel Aviv na Tehran yanaongezeka mwaka huu baada ya Israel kushambulia kwa bomu ubalozi wa Iran nchini Syria mnamo Aprili mosi na kusababisha vifo vya maafisa wakuu wa kijeshi. Iran ilijibu shambulio hilo wiki mbili baadaye kwa kurusha mamia ya drone na makombora ya balistiki katika taifa la Israel. Lakini wakati huu pia Israel inaamua kulipiza kisasi, inarusha makombora yake, ingawa haikutaja ni makombora ya aina gani ambayo yamerushwa mjini Tehran, lakini Iran inadai kwamba makombora hayo hayakuweza kuleta athari ya aina yoyote. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio yanayotokea katika Mashariki ya Kati. Marekani inazidi kuilinda Israel, inataka kuhakikisha hakuna yeyote anayeweza kuishambulia kwa wakati wowote. Inataka kuona Israel inakuwa salama muda wote, na hivi inapeleka ndege hizi za F-16 kwa ajili ya kuilinda Israel na kwa ajili ya kufanya mashambulizi, na inaamini ni ndege ambazo ni za shabaha ya hali ya juu ambazo zitaweza kufanya mashambulizi katika kila eneo ambalo limekusudiwa, na hasa wakati huu upande wa Iran ambao tayari wameingia uchokozi na Israel. Mtazamaji, na una nafasi ya kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Mimi ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, utakuwa ukiyafahamu yanayojiri ulimwenguni kupitia The World News.